Hapa ni Mafumoni Mkongani ambapo kulipigwanwa vita vya awali vya dunia, vita vilivyoanza mwaka 1914 vikamalizika mwaka 1918, ambavyo ilikuwa ni baina ya Mwingereza na Mjerumani.
Mimi hizi hadithi hii hadithi hapa mahali sio kwamba ati nina umri huo, nilifanya kuelezewa na marehemu baba. Hii hadithi yote hii ya hivi vita. Sema kweli ilikuwa kazi ngumu sana, kwa sababu kabla vita matayarisho yalikuwa mazito sana. Watu walifanya kazi kutengeneza njia, kufyeka njia namna watu watakavyokuja, maana ripoti ilikuwa zilishafika kwamba hawa huku nao mpata ripoti wa huku nao wamfika karibu sana. Lakini vita hivi vilikuwa vya Mjerumani na Mwingereza. Huyu bwana huyu Mr. Wavell na grupu yake, Wavell ndiye huyu alizikwa hapa, ndio jina kitwa Wavell, ilikuwa kamanda huyo. Walipopata ripoti wakiwa Mombasa, wakaja na hao Waarabu huku. Na alivyofika kama bado maili kama 3-2, ndipo akaingia kwa ndani huyu bwana na jeshi lake. Alipofika hapa karibu, kuna mti mwingine unaitwa Mbambangoma hapa akajificha, ulikuwa na pango mti. Na hao jamaa nao wakawa shafika, risasi zikaanza kumiminika pale, maana ilikuwa ni rishasha, sio kwanza ya mtu. Tupa risasi, tupa risasi, huyu jamaa toka kiburuga kirudi. Kuna nini huyu mtu yuko wapi? Baadaye wakamwangalia na darubini, ndipo wakamuona kwamba yuko mahali fulani. Basi walianza kumpiga mguu. Walipomvunja mguu kiasi kidogo, ndipo wakamuua.
Kutoka nilipohamia hapa yapata kama miaka 40. Bwanangu ndiye alikuwa anatengeneza hapa kaburini, walima wafagia. Sasa alipofariki akaniambia mimi naondoke, lakini kaburi usiiache. Mwaka huu ni watatu bwanangu kutoka alipofariki. Tukaanza kulima hapa, tukaokota okota dalili za vita, risasi tukazichukua tukaweka kama akiba, hatukuzichupa. Sasa tunasherekea hapa kama nyumbani kwangu, tunasherekea hapa kama kwangu shambani.
Kumbuka katika vita hivi vya awali Mwingereza aliwagawanya mapote hawa wapiganaji. Kulikuwa na King African Rifles, kulikuwa na Arab Rifles, lakini katika kila pote ama battalion bado kulikuwa na Mwingereza ambaye anaongoza lile jeshi.
Wanapigania kwa sababu Mwingereza alikuwa ataka hiyo sehemu, na ni kwamba waligawanya huko Berlin hizi sehemu, lakini ikawa sasa haiwezekani mpaka kila mtu achukue pote ambalo kwamba linamfaa. Na hivi vita vilikuwa ni vya sehemu nyingi vya dunia nzima, vya kuviziana, vilikuwa vya kuviziana. Sasa alipofika hapa ndio wakakutana ana kwa ana, ndio vita vikonguruma hapa sasa.
Sasa hawa walikuwa wanaongoza lile jeshi la Waarabu. Upande ule mwingine unakuta kuna makaburi ya wanajeshi wenyewe wa Kiarabu.